Bwana, tunashukuru sana tena kuwa pamoja kwa jioni ya leo kwenye TV Neno la Uzima. Tunasema jina la Bwana libarikiwe, na tunatoa shukrani zetu kwa ndugu wasikilizaji ambao mmejipatia nafasi ya kuweza kutusikiliza mara kwa mara. Tunasema Mungu awabariki sana. Vile vile tena tunatoa shukrani zetu kwa ndugu wote ambao wanaendelea kutuombea kwa ajili ya kazi hii. Ninaamini kazi hii sio rahisi, lakini kupitia maombi yako imetuwezesha kufanya vyema. Mungu awabariki wote. Vile vile tena tunashukuru kwa wote ambao wanaendelea kutoa ushauri kwa ajili ya kazi hii. Mungu awabariki sana. Na tunatoa shukrani zetu kwa wale wote ambao wanaendelea kutusapoti kwa ajili ya kufanya kazi hii, kwa ajili ya kufanya kazi za Mungu, kwa ajili ya kuendelesha huduma. Mungu awabariki sana. Na bila kwenda mbali, tunatoa salamu zetu ulimwenguni pote kwa watumishi wa Mungu walio Afrika, tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Vile vile tena ninapenda kutoa salamu zangu kwa Wakristo wote ambao wanapatikana Asia, Ulaya, sehemu mbalimbali, na Wakristo wote ambao wanaishi Marekani, tunatoa salamu zetu. Mungu awabariki sana. Vile vile tena tunatoa salamu zetu kwa Wakristo wote ambao wanapatikana katika mji wa Arizona, tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo, na tunawapenda na tunashukuru kwa sababu na nyinyi vile vile mnatupenda na mnatuwezesha ili tuweze kufanya kazi ya Mungu. Mungu awabariki sana. Na ministry hii Neno la Uzima ni ministry ambayo ni huduma kwa watu wote ambao wana mwito ya kutangaza habari njema ya Yesu Kristo. Na tumeungana watu wengi, watumishi wa Mungu wengi kutoka kwenye madhehebu mbalimbali, watumishi wa Mungu wengi kutoka nchi mbalimbali, watumishi wa Mungu wengi kutoka masteti mbalimbali. Kama vile tuna kundi la ministry Neno la Uzima katika mji wa Canada, kwenye mji wa Montreal. Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Naye ni dada Brigitte Matumaini, mtumishi wa Mungu, tunamsalimu katika jina la Yesu Kristo. Naye ni mojawapo kwenye ministry Neno la Uzima. Vile vile tena tunaye kijana wetu Ale Muhaya, anaishi katika mji wa Montreal. Tunamsalimu katika jina la Yesu Kristo pamoja na mke wake Koleta. Vile vile tunaenda kumsalimu ndugu yetu Fazili, kwa jina lingine anajulikana kwa jina la Abraham, na mke wake Sara, kwa jina lingine anajulikana kwa jina la Elizabeth. Kwa hiyo hawa ni watumishi wa Mungu wanapatikana Montreal, tunaungana nao kwenye ministry Neno la Uzima. Vile vile tena tunaenda kumsalimu kijana wetu Huruma pamoja na mke wake Arieti. Tunaenda kumsalimu dada Debora, tunamsalimu dada Mari, tunamsalimu dada Zawa. Tunawapenda, tunawapenda, tunawapenda katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda kumsalimu mtumishi wa Mungu Olivier Iradukunda, naye anaishi Canada kwenye mji wa Joliette, pamoja na mke wake Dorcas Tenazi. Wote tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bila kusahau dada Abeti, tunamsalimu katika jina la Yesu pamoja na familia yake yote, na tunawapenda. Tunaenda kumsalimu Pastor Louis katika jina la Yesu Kristo, na anapatikana katika mji wa Canada. Vile vile tena tunaenda kumsalimu Pastor Ange, tunakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaenda kumsalimu Pastor Bita Kubuya katika nchi ya Kongo. Tunamsalimu Revera Pastor Safari Maboko katika nchi ya Kongo kwenye kanisa la UTMC Pake Baraka Goma. Tunakupenda sana mchungaji, na asante kwa maombi ambayo imetufanya tuweze. Tunaenda kumsalimu Mama Zaina katika UTMC Pake Baraka kwenye kanisa la Emausi, bila kusahau Pastor Balume. Tunasalimu wachungaji wote katika jina la Yesu Kristo, Pastor Kamala, dada Sara katika mji wa Goma, Mama Mami katika mji wa Gisenyi, watumishi wa Mungu wote tunawapenda. Tunaenda kumsalimu Pastor Mwamba, haleluya. Pastor Mwamba katika mji wa Kansas, tunakusalimu katika jina la Yesu na salamu zetu zifikiwa Kristo wote. Tunaenda kumsalimu Pastor Dani katika mji wa Vizuri, tunakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Pastor, tunaenda kumsalimu Pastor Bwiseze. Baba, Mungu akubariki, tunakupenda na asante kwa maombi yako kuombea kazi za Mungu kila wakati. Tunaenda kumsalimu Pastor Ngongo, anapatikana Arizona katika mji wa Tucson. Baba Pastere, tunakupenda na tunakusalimu katika jina la Yesu. Tunaenda kumsalimu Pastor Isaya katika mji wa Kentucky. Baba, Mungu akubariki mchungaji, asante kwa maombi yako baba. Tunaenda kumsalimu Pastere cha mtu katika mji wa Canada, wote tunawapenda. Pastor Foste vile vile tena na mchungaji, wote tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Vile vile katika mji wa Arizona tunasalimu wachungaji wote na tunawapenda watumishi wa Mungu, na asante kwa maombi yenu, asante kwa ushauri wenu. Na hii ni TV Neno la Uzima, TV yangu, TV yako, TV yetu wote, na lengo letu ni kuendelesha kazi ya Mungu na kuendelesha huduma za kazi za Mungu. Ninaenda kumsalimu ndugu Patrick pa Texas, ninakupenda katika jina la Yesu Kristo. Bila kusahau kijana wangu bia Mungu Marco Diela pamoja na mke wake Mapenzi, tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunasalimu watu wote wenye ministry Neno la Uzima, Papa Samueli, dada Clementine, mjakazi wa Mungu, kiongozi kwenye ministry Neno la Uzima, tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Papa Shabade Aluma Sadiki, baba tunakusalimu na tunakupongeza kwa kazi ya Mungu ambayo unaifanya usiku na mchana, unajitaabisha. Mungu akubariki. Tunamsalimu Isake Baruti, bila kusahau Papa Gode Chiriaguma pamoja na familia yake yote, Mama Agata na wengine wote tunawasalimu, bila kusahau ndugu yetu Patrick tunakusalimu, Pastor Abwe tunakusalimu, tunawapenda watumishi wa Mungu, mubarikiwe sana katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na kwa siku ya leo, bila kwenda mbali, ndugu msikilizaji, tunaendelea na kukualika kwenye kipindi hiki cha kutiana moyo, cha kuhimizana katika safari ya kwenda mbingu. Na hapa pembeni yangu ninaona tuna kijana mzuri ambaye ameokoka na kwa jina anaitwa Buloze, na kwa jina lingine wanamuita Prince Omari. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ndugu Prince Omari, ndugu Buloze, tunakukaribisha kwenye TV Neno la Uzima. Na kama una neno la kuambia ndugu msikilizaji, karibu sana ndugu, na Mungu akubariki.
Asante sana. Asante sana. Ya, kwa jina mimi naitwa Prince, lakini wengi wanajua kwa jina la Buloze Omari. Ya, cha kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia nafasi kama hii. Ni mara ya kwanza mbele kwanza kwa kusimama mbele ya Neno la Uzima, TV ya Neno la Uzima. Cha pili mimi nashukuru Mungu kwa kuwa tangu utoto wangu mimi sikuwa naenda kanisani, lakini nilipofika hapa Marekani ndio pale nikaanza kujiingiza mambo ya kanisa kufuatana na urafiki ambao nilikuwa nao. Kiukweli kabisa nilibatiziwa, lakini ile wito ya kumtumikia Mungu ikawa bado haijaniingia. Sasa nilipoanza kwenda kanisani, nikaanza kwenda kwa maombi, ndio pale kabisa Mungu nikasikia ananigusa, nikafika naanza kukazana nani na mambo ya kumtumikia Mungu. Na ndani yangu kila siku najisikia kama nina kitu ndani yangu ambacho Mungu alinitia ndani ambacho anataka mimi nimfanyizie. Na kiukweli kabisa mimi na huwa namuomba Mungu azidi kunisaidia zaidi ili apate kunifunulia ile karama ambayo alinitia ndani yangu ili nipate kumtumikia. Asante sana.
Amen. Baba Prince, Mungu akubariki sana, na ninajua ndugu msikilizaji anakupata kwa makini sana, na ninajua ndugu msikilizaji anatarajia kitu kutoka kwako siku ya leo. Amen, amen, amen. Sasa ndugu mpendwa katika Bwana, ndugu Omari, ndugu Prince, nina swali ambayo nataka nikuulize kwenye TV Neno la Uzima. Kipi hasa zaidi kimekusukuma kuja kutembelea kwenye TV Neno la Uzima? Karibu sana, umweleze ndugu msikilizaji kitu gani ambacho kimekusukuma ili uje utembelee kwenye TV Neno la Uzima. Karibu sana ndugu Prince, na Mungu akubariki baba.
Asante sana. Ambacho kimenifanya nije hapa mbele ya TV Neno la Uzima ni kwamba nina lengo ambalo la kushauri wenzangu vijana. Ni kweli napoangalia dunia leo kweli ambapo tunaelekea si pazuri. Na hizi siku ambazo tuko hemo ni siku za mwisho. Unaona? So ni lazima na mimi Mungu alinituma ili tupate kuongea kidogo ambacho mimi najisikia kiko roho yangu, alafu na mimi nikishare kwa nyewe wenzangu wa vijana na wa mama wa sister wote, ili tupate kunani, tupate kufata uzima wa milele.
Amen. Mungu akubariki sana ndugu msikilizaji. Ninatumaini ya kwamba umesikia kisa gani ambacho kimefanya kijana wetu Prince Omari Buloze maarufu katika mji wa Arizona. Nafikiri umesikia ni kitu gani ambacho kimsukuma kuja kutembea kwenye TV Neno la Uzima. Ndugu Prince, ninajua msikilizaji bado anakufuata kwa makini sana, na ndugu msikilizaji anatarajia kusikia ni kitu gani ambacho Mungu ametaka useme naye mchana wa leo. Sasa ndugu mpendwa Buloze, nina swali lingine lifuatalo. Ni kitu gani hasa zaidi ambacho Mungu amekuongoza ili uweze useme kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya wamama, kwa ajili ya watu wote katika jioni ya leo? Ndugu msikilizaji anakusubiri ili uweze kumwambia ni kitu gani ambacho unataka kumwambia. Karibu sana baba, na Mungu akubariki.
Asante sana. Cha kwanza ni lazima kwanza tutambue kwamba hizi ni siku za mwisho ambazo tunaishi hemo. Na kiukweli kabisa ukishaangalia wamama, vijana, watoto, si wote ambao tunaelekea si pazuri. Na kweli Mungu alisema kwamba siku za mwisho kuna wengi ambao watajitokezea mjina lake. Na kweli hayo tutaanza yaona. Vita vinaanza tokea mahali mbalimbali, vipi vya kuuana vyote vinaanza tokea. Hizi zote vinasababisha kwamba hizi ni siku za mwisho, Kristo anataka kurudi. Na kiukweli ambacho napaswa kuambia ni kwamba tujirudishe tena njia ya Yesu, njia ya kwenda uzima. Unaona? Maana hizi siku ni siku za hatari kabisa. Maana Mwokozi atakapokuja atachukua ni wale walio wake. Unaona? Sasa ni nawaomba sana vijana, wadada, wakaka, tujirudishe tena njia ya Yesu, tumtumikie Mungu kwa bidii. Alisema aseme mfuate Mungu kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote na kwa bidii yako yote. Na njoo hivyo, na lazima tufanye vile. So nawaomba sana wakaka, wadada, watoto wote tumfuate Mwenyezi Mungu, maana hizi ni siku za mwisho. Amen.
Amen. Mungu akubariki sana. Asante kwa ushauri mzuri ambao umempatia ndugu msikilizaji. Ninajua ndugu msikilizaji, asante sana. Kwa kweli inapendeza sana, sijui nisemeje. Sasa kijana wetu Buloze, kijana maarufu katika mji wa Arizona, kijana wa vijana, kijana ambaye kwa sasa amekuwa na mfano bora katika mji wa Arizona. Sasa tumesikia kwamba umejisikia mwito ya kumtumikia Mungu na umejisikia vema wakati unapofanya kazi za Mungu. Sasa ndugu Prince, ni kitu gani ambacho umeona kimebadilika katika maisha yako tangu umeanza kumtumikia Mungu, tangu umejisikia mwito, umeona ni kitu gani ambacho kimebadilika katika maisha yako? Kwa sababu ndugu msikilizaji anatarajia kusikiliza ni kitu gani ambacho kimebadilika katika maisha yako.
Yeah, kiukweli wanasemaga hivi giza na mwanga havikutanani. Na kiukweli kabisa nilipokuwa wakati ya giza, yani nilikuwa nimepotea. Lakini wakati Mungu aliponiinua akanitoa mgiza akaniingiza mwanga, ni kweli yani nimeona difference mingi sana. Kufuatana matendo ambayo nilikuwa tena zamani na matendo ambayo natenda kwa sasa, yani iko tofauti sana kabisa. Na kwa sasa hivi mimi nazaa amka asubuhi namuomba Mungu, napolala namuomba Mungu. Na jinsi ninavyoshinda wakati mimi naomba Mungu, haiko ndio jinsi nashindaka wakati siombi Mungu. Na kiukweli kabisa ni pako big difference kabisa, big difference. Unaona? Hiyo wakati ya nani ya ku ndio kabisa mimi nimeokoka. Nimeokoka na yani sifanani na ule mwenyewe, yani hatuko pamoja na ule mwenyewe ambaye hajaokoka. Yani tuko kabisa tofauti sana kabisa. Matendo yangu na yake Haiko moja, yaani iko tofauti kabisa. Amen.
Amen. Baba Mungu akubariki sana.